Ndio.
Hapo tu nataka nirekebishe swala la penalty sio penalty, wakati wangu ukifika nitasema.
Kabisa, tunakuja.
Nina uhakika Hans na Juma mliangalia mechi ya Man United na Glasgow Rangers. Ilipigwa wiki iliyopita hapa. Kwenye ile mechi kuna goli lilifungwa na Matthijs de Ligt na lile goli likakataliwa kwa sababu ya Leny Yoro alionekana amemsukuma beki, sio? Kwenye mechi hiyo hiyo kuna goli walifunga Rangers. Mechi hiyo hiyo forward wa Rangers aliyefunga lile goli alimsukuma Harry Maguire. Sawa, goli likakubaliwa. Kwa hiyo ambacho mimi nataka kuambia Hans na Juma ni kwamba kuna matukio mengi kwenye mpira ambayo yanasababisha tunasema kuna kwa kizungu nasema gray areas, yani maeneo ya utata, kwa sababu tukio hilo hilo kuna mfano wake likiamuliwa kuwa ni foul na tukio la namna hiyo hiyo kuna mfano wake likiamuliwa sio foul. Tofauti ni kwamba tumejijengea dhana kwamba mtu ukiguswa kidogo ikiwa katikati ya uwanja it's okay, ni foul, kwa sababu free kick ya katikati ya uwanja unajua haina any immediate consequence, yani hakuna hasara ya haraka haraka unayoipata unless labda ukiwa na goalkeeper ambaye labda haoni mpira ukiwa unakuja, unaweza ukalibutua kutoka katikati ukafunga, sawa. Lakini tunarudi hapa hapa kwa alichokuwa anasema Hans. Mara nyingi mshambuliaji kwenye eneo la hatari, cha kwanza kabisa unaambiwa kwamba wewe as long as mpira uko kwenye himaya yako, wewe jilegeze, na ndio maana any contact ambayo utaisikia iwe slight au iwe huge contact, kama mpira uko kwenye himaya yako alafu beki yuko nyuma, hiyo itakuwa ni foul mara nyingi.
Sasa subiri kidogo naomba samahani. Kamanda, kwenye mifano yako ambayo umeitoa ya Ulaya huko umetumia neno alimgusa. Kwenye tukio la Mpanzu aliguswa hajaguswa?
Aliguswa.
Basi sawa.
Na kamanda, kwenye matukio kama hayo, kwenye kujilegeza, mara ngapi umeona washambuliaji wanapewa kadi kwa kitu kinaitwa assimilation, kwamba wamejilegeza, wameenda chini kwa kumdanganya mwamuzi?
Imeisha.
Mimi kuna matukio mengi sana ambayo unaona kabisa mchezaji amejiangusha na refa ameona na mtu anapewa kadi. Ambacho mimi sijawahi tu kuona ni mshambuliaji kupewa kadi baada ya kuwa ameanguka baada ya contact ambayo inaonekana kabisa.
Okay, sawa sawa. Ayo Hans, Jeff pamoja na Evans mmebainisha maoni yenu. Sasa twende kwa Jemedari Saidi. Tupo hapa hapa tupate pia mtazamo wako juu ya hili tukio.
Kwenye nini?
Je, ni tukio ambalo lina uhalisia kwa maana ya Mpanzu kuchezewa rafu ama mwamuzi hakutenda haki kwa Tabora United?
Kwanza mimi nataka tujielekeze kidogo eneo letu sawa sawa.
Twende kazi.
Sawa. Tukio kuwa limetokea. Sawa, na mwamuzi akasema hili ni tukio fulani. Haliondoi kama amekosea, haliondoi nafasi ya watu kusema hapa mwamuzi amekosea au amepatia. Kwa sababu tunaposema amekosea au amepatia, hatuangalii yeye peke yake, tunaangalia na taratibu zinasemaje.
Sahihi kabisa. Zinasema
Sijui kama tuko sawa.
tunakwenda sawa.
Sio swala la mtu. Fouls and misconduct sio swala la mtu. Ni swala la sheria. Law 12. Sio swala la mtu mmoja. Sasa yeye pale anaamua as per law 12. Sio?
Okay.
Sheria inasemaje? Ndio inampa haraka haraka, anasema okay, hiki hapa kimetokea hiki, kwa hiyo hapa ni penalty. Kama kimetokea ndani ya 18. Sawa?
Sawa.
Lakini anaweza kusema hivyo na isiwe sawa sawa. Je, sisi tunajuaje sio sawa sawa? Tunajua sio sawa sawa kwa kufuata sheria, sio kumfuata yeye aliyeamua. Ndio tunamwambia bwana, hapa sio bwana. Sisi kama tuko sawa, eh?
Tunakwenda sawa. Nakuelewa.
Kwa hiyo yani isiwe maoni ya mtu peke yake. Ni swala la sheria inasemaje kwenye jambo hilo.
Fact.
Sasa tuishi sasa kwenye tukio lenyewe, Jemedari Saidi, baada ya kutupa hiyo taswira.
Aha. Sisi hapa wote hapa hakuna ambaye ana uhakika wa 100% kwamba kulikuwa na contact au hakukuwa. Kwa sababu tunanyimwa hiyo haki, yani muono na watu wanaoonyesha mechi. Wanatunyima angles za kusema kuna contact au hakuna. Lakini hebu tuulizane, tukienda kwenye best practice kwa wenzetu, hakujawahi kutokea penalties ambazo mpaka watangazaji wale tunaowaamini wanasema kwamba ni very slight, yeah, slight contact. Oh, na mtu anakuja anasema kwamba haikupaswa kuwa penalty.
Yeah.
Haijawahi kutokea hiyo
Mara kibao.
Imetokea mara nyingi tu.
mara kibao, sio? Na kuna video moja maarufu hivi, mchezaji mmoja namsahau, si wa ligi gani yule, aliwahi kuonyeshwa kadi za njano mara mbili, mara tatu.
Tatu. Unazungumzia World Cup ya no, kuna mechi ya anachozungumzia Jemedari ni mechi ya World Cup ambayo Graham Poll alitoa kadi za njano tatu bila baadaye ndio akatoa kadi nyekundu, wakati alitakiwa kutoa kadi nyekundu baada ya kadi za njano mbili, sivyo?
Ilikuwa mechi ya Bayern, mechi ya Bayer Leverkusen. Na kuna mechi ilikuwa ni
Hapana, hiyo ni scenario nyingine. Kuna mechi mshambuliaji ameingia kwenye 18 mara ya kwanza
akala na kadi
akachezewa foul, akaonyeshwa
Yeah, Bayer Leverkusen.
na Bayern Munich,
kadi, lakini akatakiwa mwamuzi akaangalie.
Yeah.
Alipoenda kuangalia akarudi akasema ni penalty na kadi
VAR.
Akafuta kadi, yeah.
akafuta.
Futa, yeah.
Ikatokea tukio jingine ikawa the same, mtu yule yule, na mwamuzi mwanzo
na ni mtu yule yule.
Mechi ya Bundesliga ilikuwa
alikuwa anamnyima. Kwa hiyo sisi hatuna VAR, ingetupa usaidizi mkubwa, lakini hata angles tu za kamera zingeweza kutusaidia. Sawa. Ukiniuliza mimi kama Kazumari, mimi na ningekuwa ndo na nafasi ya ku officiate, nisingetoa penalty kwa sababu sio hakuna contact kabisa.
Yeah.
Inawezekana contact ilikuwepo, lakini sio ya kukupa penalty kwa maoni yangu mimi.
Yeah.
Maana yake ni kwamba si kila contact ni foul.
Yeah, sure.
Football is a contact play, yani, game. Na Jeff amesema vizuri, na ndio maana tunafanya physical conditioning. Pamoja kati ya vitu hivyo ni kuweka na nguvu mwilini, si ndio? Za nini hizo nguvu? Kwa sababu kuna sehemu ya 50-50 mwamuzi anakuambia shoulder to shoulder, mnafanyaje? Si mmegongana? Si ndio? Lakini kuna eneo pia ukifanya hivyo mwamuzi atasema ni penalty. Sawa? Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kwangu mimi it's a very slight touch ambayo mwamuzi hata ukimpeleka kwenye kamati hatahukumiwa, kwa sababu watakachoangalia kulikuwa na contact au hakuna.
au hakuna.
It's a slight touch ambayo kwanza Mpanzu alifeel kwamba nitaguswa.
Yeah.
Yeah.
Unajua
Na ali anticipate.
ni mchezaji mkubwa.
Yeah, ni kweli.
Anajua niko ndani ya 18, tena nimeshavuta ya kwanza, ya pili, na anasikia kiki, anajua huyo anakuja. What next? Atanigusa.
Yeah.
Alivyoona ule mguu na mtu unamfeel, unajua mtu unamfeel yuko hapa anakimbia yuko mgongoni tayari. Na kwangu mimi hiyo hata kuguswa sidhani kama iko mguuni sana, kama ni mguuni sehemu ya juu.
Yani mimi hata jundo sioni kabisa.
Sawa, akaguswa akahisi okay. Sasa ukitaka kujua mtu aliyeguswa aliyekuwa anategemea hilo tukio, nenda sasa, achana na contact, look at the way anavyoanguka Mpanzu.
Yeah.
Mwangalia anavyoanguka. Yaani mtu alitegemea kitu,
Ali dramatize kuanguka kwake.
ana exaggerate kidogo ili jambo liwe kweli. Kwa mwamuzi saa zingine unafanya kazi kwa experience yako. Nikuulize Mkai.
No.
Mtu anakwenda na mpira hapa kwa goalkeeper. Mwamuzi yuko nyuma ya striker anakwenda kwa goalkeeper, si ndio? Alafu goalkeeper anakwenda kuslide, anaweka kwa mikono kuna kuucheza. Sa ule mpira.
Yeah.
Mpira ule ukampita goalkeeper ukaenda ukatoka kama kona hujaingia. Sawa? Alafu mwamuzi anaonyesha labda penalty ameguswa mshambuliaji. Anachoangalia cha kwanza, kama goalkeeper angegusa mpira, usingekwenda kwa kona, ungekwenda a bit pembeni. Hakuna kitu kipa kaenda kugusa mpira, hauwezi kwenda hapa. Ukigusa utaenda pembeni kidogo ya yule mtu. Upo hapo?
Okay.
Ukiugusa hapa, hata akitaka kuamua kuwa kona, ataangalia direction ya mpira ulipofika kwa goalkeeper. Akiugusa uta deflect, utaenda kidogo pembeni.
Okay, sawa.
Sawa? Pale mwamuzi alipaswa kutumia uzoefu. Lakini guys, wacha niwakumbushe. Sio mwamuzi anaitwa nani? Jina lake silijui. Lakini Sijafuatilia historia ya nyuma zaidi.
Huyu mwamuzi
Lakini
Makembwa, sio Makembwa, sio nani?
nani?
mwamuzi ya.
Wa jana?
Makembwa, sijui Makembwa.
Ngoja nikupe jina.
Unajua kwa nini nataka kujua jina lake?
Yeah.
Ndio mwamuzi aliyeipa Simba penalty ya mzozo na JKT.
Ah, okay. Kwenye ushindi wa 1-0.
Yes.
Dakika za lala salama.
The same man. Unaelewa? Mnatakiwa mnielewe kidogo. Mnaenda the same man.
Lakini ilikuwa ni penalty. Na JKT.
I'm not saying that. Mimi ninachokisema ni kwamba ndiye
Ndo alihusika.
Yeye kakumbusha tu kwamba ndio yule yule.
mwamuzi anajihusisha kwenye penalty nyingine ya utata inayohusu Simba. The same person.
Ndani ya mwezi mmoja.
Yule ni Kefa Kayombo.
Tunakwenda sawa sawa. Sawa, mimi sijui, nataka tu watu wajue jina lake.
Nilikuwa nakupa tu jina lake.
Kefa Kayombo, eh?
Hivi Juma, hujui kwamba Jemedari alikuwekea kwenye mtego? Sio kwamba yeye hamfahamu, anamfahamu vizuri, lakini pia imefanya vizuri ulivyomtaja pia.
Na mimi ndo nilikuwa nampa jina.
Asante.
Turudi kidogo. Juzi juzi hapa kulikuwa na mzozo wa Oliver, the best referee wa England.
Yeah. Yeah.
Simulisikia mzozo wake na kadi yake ikaondolewa.
Yeah.
Lakini watu wakaenda nyuma matukio ya Michael Oliver na Man City. Sawa?
Yeah.
Na watu wa Waarabu. Kwa hiyo sisi nchi yetu
Na alilipwa kwenda kuchezesha mechi za ligi ya UAE ambako rais wa ile ligi ndo mtu pia ambaye anaimiliki Man City.
na alilipwa hela nyingi, paundi 40,000 nafikiri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo nimejaribu kusema, to me ukiniuliza, no stop penalty.
Okay, sawa sawa. Hilo naomba tuliweke kando, na wakati tunazungumza kauli zetu nyingi hapa tulimtaja Elie Mpanzu, na ukisikiliza pia redio mbalimbali, wachambuzi tofauti tofauti, utasikia kwamba Simba walikosa kilainishi.
Kibisawala.
Simba walikosa mtu ambaye ana uwezo wa kuifungua safu ya ulinzi ya timu pinzani na kupiga pasi mpenyezo. Kamanda Jeffrey, kwa Elie Mpanzu, kwa namna anavyokwenda jana, ukitazama magoli yote matatu yeye amehusika, yani katika namna ambavyo pasi zinakwenda katika kuhakikisha kwamba Simba wanapata hayo matokeo.
Yeah.
Sasa tuangalie Elie Mpanzu kwa jinsi ambavyo anavyocheza na Mwalimu Fadlu kwa jinsi ambavyo anamtumia, na wanasimba hivi sasa ukiwasikiliza baadhi yao wanasema hawana shaka na ushiriki wa Mpanzu, jitihada zake uwanjani, lakini wanachohitaji ni Mpanzu tu kufunga goli. Kwa nini hizi akili zinakuwepo?
No, unajua sisi Watanzania ndio tuko hivyo.
Yeah.
Kwanza kwa knowledge yetu ya mpira mara nyingi sana huwa tunaangalia matukio ya mwisho. Na ndio maana huwa tuna rate sana.
Okay.